أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة وتذكرهم في من عندك يا رب. اللهم آمين آمين آمين. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Sharh Sunna, kitabu kinachozungumzia aqida, na aqida ni katika somo mama katika Uislamu na imeitwa Fiqhul Akbar, fiqh kubwa, ni somo la tauhid, somo la aqida. Anasema katika mlango wetu tunaoingia leo, mlango wa 98, Sheikh mwandishi wa kitabu hichi Al-Imam Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a anasema wa'lam, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, wa'lam anna ahla al-ilmi, tambua ya kwamba wanawachuoni maulama, lam yazalu, hawajaacha, yarudduna qawla al-jahmiya, hawajaacha kufanya majibu rasmi ya kuwajibu hawa Jahmiya, yani kauli ya Jahmiya hawajaacha kuwajibu. Hatta kana fi khilafati Bani al-Abbas, na ilikuwa katika utawala wa Bani al-Abbas, takallamat Ruwaibidha fi amri al-amma, walizungumza hawa Ruwaibidha katika jambo la maslaha ya umma, wakasema wao Ruwaibidha katika lugha ya siasa ni vibaraka, Ruwaibidhat, vibaraka ambao wanatumwa na mabwana wao kwa lengo la kutekeleza haja yao, wanawasemea wao. Mfano pengine labda Tanzania anaweza akasimikwa mtu hapa, kumbe ni kibaraka tu, akapewa nafasi, akasomeshwa, akaandaliwa, kumbe wenyewe ni watu walikuwa nje, sio hapa, akafanya kazi kubwa kwa maslahi ya hawa watu wa nje, anaitwa ni kibaraka, Waarabu wanaitwa Ruwaibidha. Lakini katika somo letu la aqida hapa, Ruwaibidha ni watu wasio na elimu, watu wa chini, wakazungumza mambo ya jumla ya jamii kati uwezo hawana. Ni mtu asiyekuwa na maarifa kuonekana mimi ni mwanachuoni, akasema kwa niaba ya wanachuoni wakati si mwanachuoni.
Ameitwa Ruwaibidha. Watanu ala athari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, hawajamii ambao wanafanyiwa radi na wanaendelea kufanyiwa radi na wanazuoni pia wamekosoa athari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa akhadhu bil qiyasi, na wao wakachukua zaidi kiasi. Kiasi hichi ni qiyasul batil, kwa sababu kiasi sahihi kwa mujibu wa sheria kinafaa. Misingi ya sheria ambayo ni mutafaqun alayhi baina ulama, baina watu wa fiqh na watu wa usuli ni minne: Al-Quran, Sunna, Ijmaa na qiyas. Qurani maneno ya Allah, Sunna sherehe na mfanuzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Ijmaa, kuna ijmaa sahaba na ijmaa ya maulama wanaofuata baada ya hapo. Wanapokutana katika jambo, kwa wale wanazuoni ambao wanajulikana kwa elimu na daraja zao, wakaafikiana, basi ndio ni sheria katika jamii ya Kiislamu. Lakini pia kuna kiasi, ni katika sheria. Kiasi, ndugu zangu, katika somo la dini ni wewe unatoa hukumu unapokuwa umekosa dalili ya moja kwa moja ya Qur'ani na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wanawachuoni ambao ni hawa wenye sifa ya jitihadi ndio wanaofanya kiasi kwa mujibu wa sheria. Sasa kiasi kina nguzo zake. Kuna almaqis, almaqis alayhi, alila, afal hukmu. Maqis kile ambacho kimetokea ambacho hakina dalili lakini kimetokea. Maqis alayhi kile ambacho kilishatokea na kimehukumiwa. Ila maafikiano ya cha kwanza na cha pili, kile ambacho kimetokea kina dalili na kilichotokea. Ila sababu ni nini? Alafu hukumu inatolewa kwa ujumla. Mfano, Allah ndani ya Qur'ani anatuambia tusiwafokee wazazi na wala takulahuma uffin, wala usigune. Sasa akatokezea mtu akamsukuma babake au mamake, akampush. Unakuja katika hukumu, huyu atakuwa na hukumu gani? Kule msiwafokee wazazi, msigune, lakini huyu hajaguna, amesukuma. Basi tukipita katika mlango huu wa kiasi, ikiwa tuna dalili moja kwa moja, basi tunaangalia hichi kitu cha kusukuma ni kosa sio kosa, kinakuwa ni makis. Tunakuwa kwenye makisi alaihi. Allah amesema usiwafokee wala usigune, usiwatolee maneno, usiwakaribie. Sasa ila yake ni nini baina ya hichi ambacho kimetokezea na hichi ambacho kipo kidalili ambacho kimekatazwa? Ila yake ni kule kuwaudhi na kuwakera wale wazee. Je, mimi nikimpushi mzazi kwa hasira zangu kanikera nikamsukuma, siombe kile msukuma, ataudhika hataudhika? Na hiyo ni babi aula. Ikiwa umeambiwa usigune, simfokee, sasa kumsukuma ni babi aula, kwa hiyo itakuwa ni haramu moja kwa moja. Kwa hiyo imekuja hukumu yake imekutana, kwa hiyo ni kiasi ambacho ni sahihi kwa mujibu wa sheria. Lakini sasa kiasi ambayo inazungumzwa hapo, ambayo hapa inagombwa, watu wamechukua kiasi al-batil, anachukua mwanadamu alivyo anamkisia na Allah subhanahu wa ta'ala, yani alivyo yeye ndivyo anavyokisia kwa Allah tabaraka. Hilo ni kosa na huwezi kufikia tu, utakuwa muongo tu, utakufuru tu moja kwa moja. Mfano yule kafiri aliyepita katika eneo halafu akauchukua mfupa akaenda nao mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, akaanza kubanja banja mbele yake saga saga, akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aidha kunna idhaman urfata a inna lamabuthuna khalqan jadida, hivi sisi tutakapokuwa kama hivi unavyoona fupa ambao ni rufata uliosahau akawa vichenga chenga tupu, hivyo sisi tutarejeshwa katika hali ya awali tukawa vizuri? Hata tumekuwa katika hali kama hii. Yani alizungumza vile istibadan ala hadha, kwamba jambo hili haliwezekani. Sasa kwa nini amekwenda huko?
Amekisia kwa vile alivyo yeye, akamkisia na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Huwezi kupima baina ya kiumbe na nani? Huwezi kupima, yeye kapima. Hilo ndo kosa ambalo linafanywa na watu mpaka anafika pale wanakufuru. Anakataa sifa za Allah, anakataa kitu ambacho Allah amekieleza hakioni, lakini anakataa kwa sababu amekisia, anaona hapati jibu, kwa hiyo anakataa. Allah tabaraka wa taala akamjibu bwana Mtume akamwambia, qul man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Yule ambaye alifanya mwanzo ulikuwa haupo ukawepo, ndo yule yule ambaye atakauleta kwa mara nyingine. Hivyo jamani, injinia aliyekuja kujenga hii nyumba akachora ramani akatengeneza kama hivi ilivyo, halafu injinia huyo huyo akaja akasema ibomole, ikabomola yote. Hivyo baina ya ujenzi wa mwanzo na ujenzi wa pili, baada ya kurejesha kama vile ilivyokuwa, upi mgumu? Wa mwanzo au wa pili? Wa mwanzo. Tabu kahangaika, lakini sasa hivi tayari naye ramani ipo, kila kitu kipo, ikuweka tu. Sasa yule Allah aliyeweka kitu ambacho kilikuwa hakipo hapo mwanzo akaifanya kiwepo, halafu huyo akakiondosha, ashindwe kukirejesha tena. Huu ni wendawazimu. Binadamu aliyezugwa akili yake, nafsi yake imekuwa korofi, basi anakuwa na vigezo kama hivyo, ni si sahihi kabisa. Kwa hiyo akhadhu bil qiyasi wa ra'i, na mawazo binafsi, wakafaru man khalafahum, na wakamkufuru yule ambaye amekwenda kinyume na wao, kwamba huyo kafiri. Sharh, ufafanuzi wa haya tunayozungumza sasa. Kauluhu, tamko lake, wa'lamu anna ahla alilmi lam yazalu yarudduna qawl aljahmiya, tambueni kwamba wanawachuoni maulama hawajaacha kuwarudi na kuwajibu hawa kauli ya Jahmiya. Aljahmiya manhum sabaka taarifuhum, hawa wameshazungumzwa huko awali. Atibau hu annahum atibau Jahmi aljahmi ibn Safwan, hawa bwana ni wafasi wa bwana Jahmi ibn Safwan alladhi nashara almaqala alqabiha, huyo ambaye alieneza makala mbaya sana mbaya sana mbaya sana, fi anna alqur'ana makhluqun, kwamba Qur'ani ni makhluq. Huyu ambao misingi yao mikuu wanakanusha na kupinga sifa na majina ya Allah tabaraka wa taala. Anasema wamesema Qur'ani makhluq, wajahara binafi asma'illahi wa sifatihi, tena wakasema kwa kinaga ubaga, kwa uwazi kabisa kukanusha majina ya Allah na sifa zake. Waqala bil irja'i, na pia wakawa wanawasapoti hawa murjiia, ambao murjiia katika wakati ule ndio waliomwacha Saidina Ali wakamwacha Saidina Uthman. Lakini murjia katika zama za leo kiitikadi ni wale ambao wanasema al-imanu qaulun bila amal, imani ni kule kukubali tu basi, umekubali kwenye moyo basi atendo haliingii. Unaposema al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bitaa wa yanqus bil ma'siyah, hii ni kauli ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba imani inahitaji matendo, atasdiq bilqalbi, lazima uamini kwenye moyo, lakini pia vitendo vithibitishe kile ambacho unakiamini kwenye moyo. Wakasema Ahlus Sunna wal Jamaa, kuamini kwako huko na matendo yako unayofanyayo, elewa ya kwamba al-imanu yazidu bitaa, imani inaongezeka kwa utiifu. Kila ukiwa mtiifu kwa kufanya khairi, imani yako inazidi. Wa yanqusu bil ma'siya, na imani inashuka kwa mujibu wa matendo yako unayofanya ambayo si masahihi. Waislamu, hivi kauli sahihi sio sahihi? Mbona iko wazi katika maisha ya kawaida? Yule ambaye anafanya khairi na asiyefanya khairi sawa katika imani? La yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, hazini anapozini hali ya kuwa muumini, na maana wakati ule anapofanya jambo lile kafanya nini? Kaiondosha imani. Kwa imani imepungua, imezidi, imeshuka kwa sababu ya jambo analofanya. La yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, hadithi iko wazi. Haibi, anaiba wakati akawa muumini, kavua imani anaiba, kaacha imani anaiba. Kwa hiyo we mwenyewe ukifanya kheri unajihisi tofauti na kama ukifanya shari. Kwa imani inazidi kwa mujibu wa matendo yako ya kheri, na inashuka kwa mujibu wa matendo yako ya shari unayofanya wewe. Kauli ambayo iko sahihi kabisa, lakini wao hawa murjiia wao wanasema hapana, Al-iman ni kitendo cha wewe kuamini kwamba Mungu yupo, bas alqaul, haingii kinachoitwa amal, amali la yusamma. Na ndio maana hawa pala vijana wetu wengi wakathika na itikadi kama hii, akaridhika yeye anaitwa Dhulkifli, anaitwa Sakina, Halima, Masudi, lakini ukimwangalia akhlaki na matendo yake anayafanya tofauti kabisa. Kwa nini? Maana mimi Mungu namkubali tu, mimi sijakataa. Kwa hiyo anafanya mambo ya ajabu ajabu, lakini mimi Muislamu si kafiri bwana, mimi naamini Allah. Kwa hiyo imani hii chimbo kubwa ni kwa hawa jamaa wanaosema al-iman al-qawlu bil amal, ni kauli tu, kisha tamka miamini basi, matendo haingii. Hasa pia wamewasapoti watu wa aina hii, haifai. Wala hum madhhabun khabith, na wana madhehebu ambayo ni mbaya sana. Fa atba'uhu yusammauna bil jahmiya, na wafuasi wake wanaitwa ni Jahmia, nisbatan ila aljahmi, hao wote umenasibishwa kwa Aljahmi ibn Safwan. Wa min ashna'i aqwalihim, na miongoni mwa kauli yao mbaya kabisa, alqawlu bi khalqi alqur'ani, tamko kwamba Qur'ani ni makhluq. Alqawlu bi khalqi alqur'ani, kitendo cha kusema kwamba Qur'ani ni makhluku, kadhia ambayo ni nzito sana, imeleta fitna kubwa kwa Waislamu, na hata baadhi ya maulama wakubwa wakubwa wakaadhibiwa sana kwa kitendo cha hii Al-Quran makhluq, kwamba Qur'ani ni makhluq, kwa maana ni kiumbe. Kinachotazamwa hapo, ina maana ukisema Qur'ani ni makhluq kwa itikadi ya wao, ina maana kiumbe ana sifa gani? Si anakosea? Kwa Qur'ani itakuwa na nini? Subhanallah, itakuwa na makosa. Kwa hiyo mlango huo unapenyezwa ili kuwafanya watu wafike pahala kwamba si kila ambacho kimesoma kwenye Qur'ani kiaminiwe ni sahihi. Hakuna vingine lazima tujadili kwa akili zetu, ndio hili tatizo. Hapana, hicho kitu hakipo. Wanafyu al-asma'i wasifati, na wamekanusha majina ya Allah na sifa zake, anillahi, kwa Allah tabaraka wa taala, wa tahrifu kalami llahi, na kuyakengeusha kuyapindisha maneno ya Allah tabaraka wa taala, wa kalami rasulihi bil batil, na maneno ya mtume wake salama kwenda kwenye batil. Fahum akhtaru alfiraq, hawa ni kikundi kibaya sana, ni kikundi hatari sana. Wa akbauha, na kikundi ambacho kibaya kule, hatari sana na kibaya sana. Walidhalika ahlu sunna wa ahli alilmi, kwa ajili hiyo watu wa sunna na wanachuoni lam yatrukuhum, hawakuwaacha hao, bal raddu shubuhatihim, bali wamezijibu na kuziweka mbali shubuhati zao. Wafannadu aqwalahum, na wakazitokomeza kabisa kauli zao. Waabtaluha, na wakazibatilisha. Wa hadha mawjudun fi kutubi ahli alilmi, na hayote yapo katika vitabu vya wanawazuoni. Minha, miongoni mwa vitabu hivyo, raddu al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala ala al-Jahmiya, kwa jibu ya Jahmiya, wa mawjudun matbu', kitabu hicho kipo na kimechapa, kipo kitabu kipo na matbu', maana kuna unaweza kuipa kisima tu, lakini mawjud wa matbu'. Ukiingia katika library makubwa makubwa kitabu hicho utakipata. Wa minha, na miongoni mwa vitabu hivyo, raddu Uthman ibn Saidi ad-Darimi ala Bishr al-Mirsi al-Abid wa matbu'un aidan, ni majibu ya Uthman ibn Saidi ad-Darimi ala Bishr al-Mirsi al-Abid, huyo anamjibu huyu bwana juu ya kauli yao hiyo. Wa matbu'un aidan, pia kitabu hichi kimepigwa chapa, kipo dukani. Wa minha, na miongoni mwa vitabu ambavyo vipo vinaendelea kuwepo kwa ajili ya kuwajibu hawa, kitabu Bayan Talbis al-Jahmiya, kitabu kinachobainisha juu ya talbis al-Jahmiya. Talbis amekiita hivyo kwa sababu talbis ni kudanganya, kuleta kauli ambazo si sahihi kwa kuwachanganya watu ili waache haki wafuate batili. Kwa amekiita talbis, Bayanu Talbis al-Jahmiya, kitabu kinachobainisha ule uongo na udanganyifu wa hao Jahmiya. Li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kitabu hicho mwandishi wake ni Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wa minha, miongoni mwa hao mwa hicho, ijtimau al-juyush al-islamiyya ala ghazwi al-mu'attila wal-jahmiya li Ibn al-Qayyim. Ijtimau al-juyush, kukutana kwa majeshi ya Kiislamu, Ala ghazwi, kwa kuwapiga vita almuattila waljahmia, wale wote wanaondosha wanaokanusha sifa za Allah na hawa Jahmia. Kitabu hichi mtuzo wake ni Ibn al-Qayyim Jauzi au Ibn al-Qayyim, cha Ibn al-Qayyim Jauzi ameandika kitabu hichi. Kwa hiyo wanasema wanazuoni hawajaacha kueleza na kujibu. Miongoni mwa vitabu hivyo ni hivi hapa hivi, kwa faida zaidi kuingia na kuelewa na utulize moyo wako, basi na vikifuata kwa kuendeleza maarifa kwa jua hawa na kukaza imani yako vizuri, basi ni vyema ukatafuta na ukaweza kujisomea. Anasema kauluhu, tamko lake, hatta kana fil khilafati Bani al-Abbas, mpaka ilipokuwa katika utawala na uongozi wa Bani al-Abbas, fi khilafati al-Ma'mun, kwa uongozi wa Ma'mun, min Bani al-Abbas, ambaye inatokana na ukoo al-Abbas, hadatha sharru, kulizuka kukatokezea shari. Watakallama, na akazungumza, man laysa ahlan lilkalami fil ilmi, wale ambao sio wanaostahiki kuzungumza kuhusiana na elimu, wal usul, na misingi ya sheria, hawahusiki, lakini walizungumza. Wa idha takallama al-insanu fi ghairi ikhtisasihi, na mwanadamu akizungumza katika jambo ambalo hajalibobea, si mtaalam nalo, tafsudu al-umuru, mambo huharibika. Wa idha takallama al-insanu fi ghairi ikhtisasihi, mwanadamu akizungumza kwa jambo ambalo yeye mwenyewe hakubobea, si mtaalam nalo jambo hilo, tafsudu al-umuru, mambo hayo huwa yanaharibika kwa misingi hiyo. Fala budda, hapana budi, an la yatakallama fi umuri dini wal ilmi, asizungumze katika mambo ya dini na elimu, illa ahlul ikhtisas wa ahlul ilmi, wazungumze wale wanazuoni wataalamu wa fani hiyo, lakini pia wanawachuoni ambao wanajua mambo hayo. Fala yasluhu an yakuna al-amru fawda, haipasi mambo kuwa ni holela, mtu akafanya anavyotaka yeye. Fala yasluhu an yakuna al-amru fawda, haifai na wala haipendezi mambo kwenda kiholela pasina kuwa na watu maalum wenye sifa hizo. La yasluhu an-nasu wala fawda la surata lahum, anasema mshairi, hawatofanikiwa watu wanaishi katika hali ya uholela, fawda, hawana kiongozi, kila mmoja anafanya anavyoona yeye na anavyojisikia, hakuna mafanikio, watu wataangamia tu. La yasluhu an-nasu wala fawda la surata lahum, hawana kilele, maana hawana kiongozi. Wala surata lahum idha juhalu msadu, pia iwapo kiongozi yupo lakini kiongozi hao ni watu ambao sio stahiki, si ahlul ilm wala ikhtisas, basi hatari, mambo hayatakuwa sawa. Watu bila kiongozi hawatoenda, na kiongozi lakini siye anastahili kuwa kiongozi, mambo hayataenda, taharibika tu. Ili mambo yaende vizuri, akae kiongozi, na kiongozi alikuwa ndiye anastahiki, ana sifa za kuwa kiongozi. Fala yasluhu an yakuna al-amru fawda, kullun yatakallam, kila mtu anazungumza, wayadai al-ilma, na adai kwamba yeye ni mwanachuoni, anajua. Kama ilivyo zama za leo, kila mmoja anajua kusema, kila mmoja anajua kutoa fatwa. Kuna mambo ya kuhusu bwana Muislamu, wewe bwana daraja yako unajijua, na uzuri mtu ajielewe. Mie kwa nafasi yangu ndazungumzia mambo tu ambayo yako katika miliki yangu, kuhimiza watu wafanye kheri na shari ambazo mimi nafahamu, lakini masuala ya fatwa si yangu, kwa sababu sina uwezo huo, sina sifa hizo. Fatwa achiwe nani? Wanahusika na kutoa fatwa. Wewe huna uwezo wa kutoa fatwa, usitoe fatwa, usitoe hukumu ya jambo wakati huu hujui. Kwa hiyo kullun yatakallam, kila mmoja anazungumza anavyojisikia, wadai alilma, anadai kwamba anajua, kama huwa mawjudu alana, kama ilivyo sasa. Sheikh anasema kama ilivyo hivi sasa, minal mutaalimina, kwa wale ambao wanajifunza, almutaalimina, taalama, wanaojifanya kwamba wao wanajifunza, wanajifanya, wanaoji act, taama, kujifanya kwa kipofu. Minal mutaalimina, Wale ambao wanajifanya wanajifunza, hawajifunzi actually, lakini anachukua kitu anaringa na kujidai kwa kitu hicho, kitu kidogo tu basi anaanza. Shekhe, kaa kwanza, soma, bobee, bado hujafikia hatua hiyo. Shekhe, tulia, usitoe fatwa, usichanganye watu bado. Kwa hiyo anaokota huyo. Sasa huyo taalama anajifanya kujua wakati bado hajajua. Alladhina ambao yajitaruna masaila al-aqida, wajifanya kuwa ni majasiri kuyavamia masala ya akida. Watakallamuna fiya, na wanazungumza juu ya masala hayo. Yajitaruna, wanachukua ujasiri wa kuingia na kuyavamia masala ya akida. Watakallamuna fiya, na wanazungumza juu ya masala hayo hali ya kuwa wana uwezo huo. Fatakallamu fil imani, wamezungumzia kuhusiana na imani, wa hakikati imani, na ukweli wa imani. Watakallamu fi ashyai, wakazungumza katika mambo. Watakallam fi ashyaa, wakazungumza katika mambo. Wahum laysu fil iri wala fi nafir. Msemo wa Kiarabu, mtu yote ambaye ni mdogo, hana uwezo, hana hadhi katika sehemu husika, jamii husika, Mwarabu anasema huwa laisa fil iri wala fil nafir. Ir ina maana nyingine ya maana ya msafara. Nafir min nafara, kukimbia, kutawanyika, kutoweka, kikundi. Kwa hiyo wanaposema huyu laisa fil iri wala fi nafiri, maana yake anayezungumza ni mtu hana, yani ni mtu dhaifu, hana thamani yote, alafu hana kitu, hana thamani, alafu hana chochote, ndo anayezungumza yeye. Kwa Sheikh anasema watakallam fi ashiya, wamezungumza kuhusiana na mambo, hum wao zungumzao, laisu fil iri wala fi nafiri. Nafiri hapo an-nafiri imeandikwa nafi, lakini nafiri. Wamesema watu ambao hawana hadhi ya kusema, hawana uwezo wa kusema, wamesema sifa yao haifiki huko, sio wanawachuoni wala hawana ikhtisas ya fanio anayezungumza, hawajabobea katika fanio, lakini wanazungumza. Sasa utegemeeni kwa watu kama hao ni mashaka tu. Laisa indahum ilmun, anasema hawa hawana elimu, wala taalamu wala ulamai, wala hawajakaa kwa wanachuoni wakajifunza. Innama taalamu ala anfusihim, wamesoma kwa nafsi zao wenyewe. Alafu anaanza kubobea katika mambo, hajakaa kwa mwanachuoni. Jamani, elimu talaki, kasoma kasoma kasomesha, kachukua na kachukua na kwenda. Kwa hiyo yeye amesoma kwa kujisomesha mwenyewe, katafakari kwa akili yake mwenyewe, sawa, lakini bado hatakuwa mfanisi kama yule ambaye kapita kwa mwanachuoni katika silsila ile ile. Jibril kasoma kwa nani? Jibril kapewa elimu na Allah, akamfikisha nani? Mtume Muhammad sallam. Mtume akamfikisha nani? Masahaba akafanya nini? Wakaieneza. Kwa hiyo na wewe hauwezi kufika pahala ukasema mimi ni mwana wa chuoni, mimi naweza, kama hujapita kwa mwana wa chuoni ukasoma naye amesoma naye kasoma mpaka afika kule. Wallahi leo kuna watu wanaibuka ghafla tu, si vibaya, lakini ukimwangalia amesoma wapi na wapi na wapi na wapi, hupati silsila ya kusoma kwake moja kwa moja, bali kikubwa amesikiza mawaidha ya huyu, mawaidha ya huyu, mawaidha ya huyu. Kidogo anaweza kutamka Qur'ani yake, mashallah amesoma Qur'ani katika hali ya kawaida, lakini ile ilmu kaipata kwa kusikia sikia sikia. Huyo anakuwa yeye ndio jasiri, mjuba, anajua kusema sana na kukanusha. Subhanallah, wallahi la adhkuru ismahu, jina lake silitaji. Kuna bwana mmoja nilimkuta pahala fulani, na huwa anakuwa anapenda sana kuzungumza, lakini ukimwangalia bado hajabobea katika taaluma. Sasa ubaya zaidi, anazungumzia masala ya fiqh ya ndani, wakati ukimtazama kwamba huyu bwana huyu amesikia sikia tu, anatoa fatwa. Shekhe, unayajua vizuri masala hayo, kayazungumza kayazungumza. Sasa mwisho msikiti kawachanganya, maanake wale wanaosikiza pale, kila mmoja akachanganyikiwa masuala mengi. Mwisho wa siku anambia hivyo ndivyo ilivyo.
Sasa siwa confuse watu bwana, kama huna elimu na jambo hilo, wewe umesikia tu, usivamie, usibabie, liachie kama lilivyo, wache husika wenyewe watakuja kuyajibu masuala hayo. Jamani, sina utaalamu wa jambo hili, ila nilisikia hivi, kwa hiyo tufuatilie zaidi. Hiyo ndio sahihi kwa mtu asiyejua. Lakini wewe unaanza kutoa fatwa nzito nzito katika kadhia ile, anasema mmoja kainua mkono, nilisikia mimi panasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kauli hii shekhe, acha hiyo, chukua hii. Tena kwa jasiri kweli kweli. Subhanallah, Waislamu tuwe makini sana na mazingira kama haya, tutaulizwa siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wallahi, kauli yako unaizungumza hiyo, watu wanaichukua wanaifanyia kazi, utajibu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kama ni wrong na wewe umejifanya unajua, kumbe hujui, mtihani mkubwa. Jamani, mtu yote, hadithi ya Mtume inasema man tababa laysa bitabib, anayejifanya daktari na si daktari, ala akasababisha mgonjwa kufa, jukumu kwake. Sasa sio daktari peke yake, anajifanya mwanachuoni, kumbe si mwana, akasababisha watu wakachukua fatwa kwake, wakaendelea, wakatekeleza. Nini tatizo? Kosa kubwa kweli kweli. Na hawa watu leo wako wengi sana sana, na hatari iliyoje Waislamu. Wallahi, mtu yeyote ambaye anakaa kwa mtu kusoma, lakini ye mwenyewe anasoma kwa mtu ambaye hajabobea katika zile fani. Nikisema fani, kuna ilmu ya mustalah alhadithi, kuna ilmu ya usul alfiqhi, kuna ilmu ya ulumi alqurani na vitu na fani kama hizo. Yule anayemsomesha hajabobea, alafu hana lugha ya Kiarabu, hana lugha ya Kiarabu, akachukua na yeye, akachukua na yeye, wanarithishana ubovu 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 ubovu. Wallahi, miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea Waislamu leo tuna mazingira magumu sana ni elimu kuenezwa kwa njia kama hizi. Tumechukua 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 tena. Sasa ukimwambia bwana hivyo sivyo, hebu kaa kidogo kitako kidogo nikufahamishe kuna hivi na hivi na hivi, naambia wewe umepata wapi bwana? Mimi nimesoma kwa watu wakubwa kuliko wewe. Si tatizo kuwa wakubwa, wallahi, si tatizo kuwa wakubwa, tatizo ni usahihi. Basi usahihi uko wapi? Ndio swala la msingi. Kwa hivyo kinachotakiwa sasa Waislamu tujitahidi sana. Kama wewe si muhusika kwa fani ile au una uwezo, basi ishia ulipofikia, usimwendeleze mwingine ukampa ujasiri wakati wewe mwenyewe bado ni mwepesi katika masala hayo. Kauli ya yule anayejielewa anasema mimi sijui, huyu yuko wastani anajielewa, kuliko yule ambaye hajielewi na hajielewi kwamba hajielewi, balaa kubwa. Kwa hivyo wala taalamu wala ulama, wajasoma kwa wanaochuoni, innama taalamu ala anfusihim, wajifunza wenyewe. Wa'tamadu ala fahamihim, wakategemea zaidi ufahamu wao waliokuwa nao. Waswaru yuaqiduna qawaida min indihim, wakawa sasa wanatengeneza misingi itokayo kwa wao, wa min fahmi, na wakafahamu zao wenyewe. Fal amru khatirun jiddan, kwa mazingira haya mambo ni hatari sana. Kwa misingi hii mambo ni hatari sana. Anasema qauluhu takallamat Ruwaibidha fi amri al-ama, wamezungumza hawa Ruwaibidha, yani wale ambao laisu ahlan, si wastahiki katika masuala ya taaluma. Wamesema katika mambo ya jumla, hadha fil athari, hili katika athari ni katika hadithi salama, idha takallamat Ruwaibidha, yani min alamati saa, wanapozungumza watu wasiostahili katika jambo, hii ni miongoni mwa alama za kiyama. An yatakallama fil amri al-ama, kuzungumza kwa jambo la jumla, man laysa maarufan bil ilmi, mtu ambaye si maarufu katika masuala ya taaluma. Hadhihi ya Ruwaibidha, hawa hii ndio Ruwaibidha yenyewe inazungumzwa. Watakallumuhum min alamati saa, na kuzungumza kwao hao jamaa ni miongoni mwa alama za kiyama. Fala yasluhu an yatakallama, haifai kuzungumza fi amri al-amma wal masail al-amma, kuzungumza jambo la jumla na katika masala ya jumla ya jamii kwa jumla, ila ahlul ilmi, isipokuwa wana wa chuoni, arrasikhuna fil ilmi, wanaochuoni ambao wamebobea na wamezama katika taaluma.
La yatadakhulu fiha kullu wahidi, asiingilie mambo hayo kila mmoja katika sisi wakati hana uwezo. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, wa idha jaahum amrun min al-amni au al-khawfi adha'u bihi, wanapojua wao na jambo kuhusiana na amani au hofu, adha'u bihi, wanaanza jambo hilo kulieneza na kulitangaza. Walau rudduhu ila rasuli, laiti kama watarejesha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo mwenye maarifa ya mambo hayo. Wa ila ulil amri minhum, na wale wenye mamlaka katika wao, yani hapa wanakusudia wanawachuoni, wanakusudia wanawachuoni hao. La alimahu alladhina yastambituna minhum, wangejua wale ambao wanaotohoa na kujenga sheria katika wao, wangejua. Kwa sababu sasa wametokezea, wanakwenda watu ambao hawastahiki, wanasema wanashindwa kwa hapa wanaostahiki, mambo yanakuwa ni hatari zaidi. Fal umuru al'ama lil umma la yatakalam fiha ila ahlul ikhtisasi, mambo ya jumla kwa ajili ya umma hasemi katika mambo hayo ila wale wenye kuhusika na fani hiyo, wenye kuhusika na taaluma hiyo ndio waseme. Asitokeze tu kila mmoja akataka kuzungumza, hadha la yajuzu. Qauluhu wa ta'anu ala athari rasulillah sallama, na wamefika pahala sasa wakaanza kuziponda na kuzikanyaga na kuzikataa kwa kuzungumza ubaya. Ta'anu maana kitu hukitaki, umekitia kasoro, ndo ta'anu, ukazitia kasoro athari, kwa maana zisikubaliwe hizo za Mtume Muhammad sallama. Tadakhalu hatta fil ahadithi, wameingia mpaka katika hadithi. Imekuja tadakhul, lakini tadakhalu hiyo itie fatha, sio dhumma hiyo. Tadakhalu, wameingia kwa kujilazimisha, hata fil ahadithi, mpaka katika hadithi. Yakhrujuna fiha wa yuallifuna muallafatin, sorry, yajrahuna fiha, wana ndo jarhu, yajrahuna fiha, wanatia kasoro humo, subhanallah, wanakosoa humo. Wayuallifuna muallafatin, na wanatunga vitabu mbalimbali. Wayusahihuna, na wanajaribu kuweka kusahihisha. Wayudhaifuna, na wanafika pale wanasema hii sahihi, hii dhaifu, hadithi hii sahihi na hii dhaifu, wakati hawana elimu ya swala la aljarh wa ta'dil, si wataalamu wa fani, lakini wao wanaingia katika masuala ya hadithi, wanatunga vitabu mbalimbali, wayusahihuna, wanasema hizi sahihi, wayudhaifuna, na hizi ni dhaifu, wanafanya hivyo. Wahum maurifu bil ilmi, na wao hawa kujulikana kwamba ni wataalamu wa fani hiyo, wala taalamu, wala hawajajifunza, walaisu min ruwati alhadithi, wala si katika wale wasimulizi wa hadithi, wala min aimati alhadithi, wala si kutoka katika maimamu wa hadithi, lakini wameingia hivyo. Fahum ruwaibidhatun, hao ndio wanaitwa ruwaibidha. Qamat wa sarat takallamu fi akhtari shay'in, wamesimama na wakawa wanazungumza katika jambo la hatari zaidi. Wa huwa ilmu alhadithi, na ni elimu ya hadithi, wa ilmu riwaya, na elimu ya riwaya, ilmu alhadithi na ilmu ya riwaya. Katika unaposoma swala hadithi kuna ilmu riwaya na diraya. Riwaya kujua hadithi sahihi na hadithi iliyokuwa si sahihi, zile taratibu zile. Na unaposoma upande wa diraya, manake ni fani ya kujua ile hadithi fiqh yake, kuichambua hadithi kimaana, diraya. Sasa wao hawana fani ya diraya wala hawana fani ya hadithi kwa maana ya riwaya, lakini ndio wanazungumza vitu ambavyo wenyewe hawajasomea. Kwa hiyo ni hatari zaidi, na haya mambo ndio yanaonekana kwa nafasi kubwa sana katika zama za leo. Hadithi nyingi mtu anazisema na wala si hadithi, lakini ndio anasema qawluhu wa akhadhu bilqiyas wa ra'yi wa kafaru man khalafahum, wamechukua zaidi qiyasi na mawazo binafsi wakawakufurisha waliokwenda kinyume na wao. Almuradu bilqiyas huna, makusudia qiyasi hapa alqiyasul batil, sio kila kiasi sahihi. Qiyasul batil ambacho wanakisia mtu kwa makisio ya vitu ambavyo haviendani baina khaliki na makhluku, haiwezekani.
Amma alqiyasu sahihun, ama kiasi sahihi, fahadha min usuli adilla, hii ni katika misingi ya dalili inda ahli ilmi, kwa wanawachuoni. Lakini alqiyas albatila, lakini qiyas ambacho ni batil, ka qiyas alkhaliq ala almakhluqi, kama kumpima kiumbe na muumba. Subhanallah, yani unampimia muumba kwa nani? Kwa kiumbe. Hii haifai. Au qiyas mas'alatin, au kufanya kiasi katika masala fulani, la tajtamiu ma'a almas'alati almaqis, hayaendani na yale masala ambayo imekisiwa, hayaendani, tofauti kabisa. Alayha fil illa, kwenye ile sababu, kwenye kile chanzo haiendani, lakini una kis. Lianna alqiyasa huwa ilhaqu far'in bi aslin fil hukmi ala illatin jamia bainahuma. Nini maana qiyas? Ilhaqu far'in bi aslin ni kuchukua ile far'in, tawi ambalo limejitokeza, kuunganisha kwenye jambo la asili, fil hukmi, kwa hukumu moja, lakini liillatin jamia, kwa sababu ya illa, ile sababu ambayo jamia iliyokusa baina ya faru na asli, baina vitu vilivyo. Fa idha lam takun hunaka illatun jamia, ikiwa hakuna illa, sababu, chanzo ambacho kinakusanya baina ya hii faru na aslu, fahadha qiyasun batilun, basi hicho kiasi kitakuwa nini? Kitakuwa batil, hakifai. Lakini watu ndio wameingia katika masala hayo, na mwisho wa siku si watendaji, bali imekuwa ni vurugu na fujo katika jamii. Tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atupe maarifa ya kujua dini, na tuseme kama dini inavyosema, sio tunavyosema tunavyotaka sisi. Na kama wewe hustahiki, basi usiingilie masala ambayo hustahiki. Waislamu, naomba katika muda uliobakia kabla ya kufikia muda wetu nizungumzie juu ya kadhia moja muhimu sana. Hatujaizungumza na imezungumzwa na baadhi walizungumza, lakini wengine hatujaizungumza, hatujaisikia. Kwa faida sisi tunaosoma na sisi Waislamu leo. Miongoni mwa mambo ambayo yanaimarisha na yanaimarisha moyo kiimani kimatendo, basi ni simulizi za wema ambao Qur'ani imewaeleza, ikiwa manabii, mitume na wema mbalimbali. Lakini pia wakati huo, ili mtu ajikosoe, basi wakati mwingine ukieleza tatizo kama lile ambalo yeye analo na mtu na hali ilivyokuwa, basi inaweza kuwa ni sababu yeye sasa kuchukua hatua ya mabadiliko, kwa sababu ya simulizi ambazo ziko wazi na yeye anazishuhudia. Allah anasema laqad kana fi qasasihim ibratu liulil albabi, imekuwa visa vyao ama simulizi yao ni mazingatio sana kwa wale watu wenye akili. Ma kana hadithan yuftara, haikuwa ni mazungumzo ambayo yamezushwa tu na kubuniwa, walakin tasdiqa baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in hudan wa rahma liqaumin yu'minuna, lakini ni dalili ya uthibitisho kwa Muhammad mtume wa kweli, lakini pia ni hudan wa rahma wa tafsila kulli shay'in, na ni upambanuzi wa kila kitu katika maisha ya wanadamu, na ni uongofu na ni rehma, lakini kwa wale wenye kuamini. Aya mwisho katika suratu Yusuf. Sasa mimi sitaki kuzungumzia visa vya mitume. Kuna tukio ambalo limejitokeza katika hii ardhi ya Tanzania au nchi ya Tanzania. Kuna mtu mmoja amekufa akiwa katika sijida na siku ya Ijumaa, na ilikuwa siku ya Arafa, ya Arafa iliyopita juzi. Na huyu mtu maarufu ni Muhammad Isa, na inasemekana alikuwa ni mtu mwanasiasa, kwa maana ni diwani katika eneo hilo. Kabla hapo alikuwa mwenyekiti wa eneo hilo kwa miaka 15, kisha akaja kuwa diwani. Kwa hivyo baada ya kitendo kile kufa, watu wakafanya research, huyu mtu ana siri gani katika maisha yake? Mbona Allah amemwafikisha katika jambo moja nzuri sana? Ana nini? Siku ya Ijumaa, swala alfajiri, siku ya Arafa, kwenye sijida, mambo yote yamekusanyika kati Moja. Sasa kabla ya kupata jawabu baada ya utafiti huyu mtu alikuwa na nini, tuangalie kwa ufupi kabisa hii siku ya Ijumaa, hii swala alfajiri, hii sijida, kwa mujibu wa dalili kutoka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadith anasema katika Sahih Muslim, ma min muslimin yamutu yawm aljum'a wa lailat aljum'a, hakuna muislamu yote atakayekufa mchana wa Ijumaa au usiku wa Ijumaa, illa waqahu Allahu min fitnati alqabri, isipokuwa Allah atamwepusha, atamkinga na fitna za kaburi. Wanawachuoni kama Abu Amar Mahmud al-Misri, kitabu chake cha Mawsua Ahkam Janaizi, katika alama za kuonesha huyu mtu kapata mwisho mwema, basi ni kufa usiku au mchana wa Ijumaa. Hadithi ya kwanza hiyo. Hadithi nyingine ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuhusiana na sala ya alfajiri yenyewe, anasema afdalu salati, hadithi ndani ya Sahih Muslim aidan, swala bora zaidi kuliko swala zote. Sikiza vizuri eh? Afdalu salati, swala iliyokuwa bora zaidi kuliko swala zote, inda Allahi, kwa Allah tabaraka wa taala, si kwako wewe, kwa Allah tabaraka wa taala. Yeye ndo alifaradhisha salatu subuhi, ni swala ya subuhi, yauma aljumaa, siku ya Ijumaa, fi jamaatin, katika jamaa. Swala bora kuliko sala zote mbele ya Allah ni swala ya asubuhi siku ya Ijumaa, tena anasali kwa nini? Kwa jamaa. Kafa siku ya Ijumaa, kafa kwenye sala ambayo ni bora kuliko sala zote inayoswaliwa asubuhi katika siku ya Ijumaa. Anasema Mtume Muhammad salama, hadithi ndani ya Sahih Muslim, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi wa huwa sajidun. Katika sala yako unayosali Muislamu, kuna vituo vingi unakwenda, rukuu, julus baina sijataini, lakini sehemu ambayo mja anakuwa karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala katika sala yake ni pala gani? Anapokuwa ndani ya sijida. Hayote bwana huyu kayapata. Hadithi nyingine anasema annasu sayubathuna yawm ala mamatu alayhi, watu watafufuliwa siku ya kiyama kwa namna walivyo kufa. Hii ni alama. Utapofia kitendo kizuri, basi kile kitendo kile utafufuliwa nacho. Kuna sababu moja inaitwa Rabi al-Aslami, alikuwa ni khadimu Rasul sallallahu alaihi wasallam, mtumishi wa Mtume kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo huyu bwana alipata bahati ya kuambiwa na Mtume, sasa Rabi, tamani, hemtamani kwangu mimi kitu gani? Mimi nakitamani kwangu mimi. Jamani, imetoka fursa kama hiyo, Mtume anakuambia tamani, na unamjua daraja yake ni nani. Tamani kwangu, unataka kitu gani kwangu mimi? Mimi na wewe leo tungesema tunataka uniombee kwa Mungu hivi sasa niwe bilionea, au sivyo? Unaona dhiki unaipata hii na watu wana raha zao duniani hapa. Niwe bilionea bwana, sitaki tena usumbufu. Ungeomba hivyo. Fursa kama hii kwa kiumbe mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tamani ya Rabi, unataka nini kwangu mimi? Rabi akasema as'aluka murafaqata fil janna, nataka niwe karibu na wewe peponi. Hapa duniani naishi na wewe mpaka sasa niko karibu na wewe, nataka ukaribu peponi tukae pamoja. Atamanna murafaqataka fil janna, natamani kwa karibu na wewe huko peponi. Mtume Muhammad salama akamwambia Rabia, umelipata hilo, lakini na mimi nakupa angalizo, aini binafsika bikathrati sujudi, nisaidie mimi kwa nafsi yako kusujudu sana, kusujudu sana. Mzee amekufa akiwa ndani ya sijida. Waislamu, Allah anasema wal aqibatu littaqwa au lilmuttaqina. Mwisho mwema utampata yule ambaye ameishi katika ardhi hii kweli hasa akimwogopa Allah na akifanya kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walipouliza kufanya utafiti kwa watu wafuatao, kwanza imamu mkuu wa msikiti ule aliofilia yule bwana, lakini pia kuuliza kwa familia yake, watoto, dada, ndugu zake na wakeze alikuwa nao. Wamejaribu kuuliza, majibu waliyopata ambayo takriban yote yanaoana ni haya yafuatayo. Imamu yeye kwa sababu ni mhusika wa msikiti alisema katika jambo ambalo huyu bwana gharib anni, katika watoto wanaoswali msikitini kwangu hapa, huyu bwana sijamuona kughibu kusali alfajiri hapa msikitini, na ukiona hajaja kusali basi ima huyu mtu anaumwa au amesafiri, na mara nyingi inakuwa ni kusafiri. Lakini akiwepo basi sala yake ni alfajiri, ni msikitini, baridi, mvua mvua, yuko wapi? Yuko msikitini. Atakayesali swala alfajiri katika dhima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo imamu kalithibitisha. Imamu akasema kwamba huyu bwana ni mkwe wangu, kwa maana amemuoa binti yangu. Si aghlab kwa zama za leo mwanao akaanza kukusifia maisha anayestarehe kwa mume wake, si aghlab. Wengi leo hata tukionekana tuko vizuri vipi katika vivazi, lakini tunaonekana na tafrani kubwa kwa kezi ndani, tuna fujo kubwa sana, au sivyo? Jamani, tuko pamoja? Inapigwa simu, unaambia mkeo asipokee simu hiyo, na kama ulikuwa chooni utakuwa inabidi utoke chooni, kimbia uende ukachukue simu hiyo. Bibi huyu hajalalamika malalamiko hayo. Yaani ameishi, changamoto zipo, lakini furaha ni kubwa katika maisha yao. Anathibitisha hilo baba mzazi huyu. Lakini anasema mzee huyu sadaka kwake alikuwa ametenga fungu lake maalum, kila mwisho wa mwezi ana contribute umeme hapa msikitini, ambao hakosi, kajiwekea hilo na hakosi kulifanya ndani ya msikiti huu. Wasoma nalo umeme huu, basi yeye ni mzee ambayo hakosi kila mwezi, ameweka bajeti hiyo lazima na anatoa. Na sio tu msikiti huu, anasema madaris za Qur'ani na misikiti ambayo ya kiambo hichi, basi msaada wake kwa hali na mali anaotoa kwa hali na, yani kama anahitajika nguvu basi atakwenda kufanya nini? Kuna msikiti ulikuwa unatakiwa kujengwa, eneo lisafishwe, basi yeye alikusanya vijana, akahamasisha vijana na yeye akashiriki, akawa anang'oa visiki, msikiti ukajengwa pale, yeye akiwa hivyo. Kwa hiyo penye pesa anatoa pesa, penye nguvu anafanya nini? Anatoa nguvu. Lakini haya anayafanya kwa nguvu zote katika maisha yake. Dada wa huyu bwana anasema katika familia haendi mtu kwake na akawa na uwezo akamrejesha, na anapotaka kumpa hampi mbele za watu, anamvuta pembeni, anamwambia haya bwana, hali yangu ndio anamsaidia. Huyu bwana alikuwa na kiwanda cha matofali, hali yake ni hivyo hivyo, lakini pakinunuliwa matofali, hasa ikihusu msikiti au madrasa, lazima tena chake anaingiza mule. La mwisho kabisa, aliishi katika eneo hili akikerwa na matatizo yanayokumba jamii yake. Kila tatizo anapenda kushiriki na anaumia sana. Anashiriki na wadau tofauti kujadili tutamsaidiaje mtu aina hii. Hayo ndo maisha ambayo tunayashuhudia kwa huyu bwana. Waislamu ikitokezea watu wawili watatu tu wakathibitisha, wakatoa ushahidi au wakasema uzuri wako wewe, basi ni alama kubwa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu bwana alhaslu, ukiangalia haya mambo yake, amekidhi vigezo vya dini katika upande wa ibadati na upande wa muamalati. Waislamu wengi leo tutajikita kwenye ibadati, muamalati potelea mbali, huna haja, hayakuhusu. Na unayetakayemuona huku hayupo, lakini huyu ameingia katika idara zote. Na yasema haya Waislamu, mimi naanza nijikosoe sehemu ambayo unaonekana mzito na nayumba, nifanye, na wewe ujikosoe. Waislamu, kusoma si tatizo, ingawa kusoma ni sababu kubwa kweli kweli.
Kinachoumiza kwamba mtu asome awe na maarifa alafu si mtendaji, mwisho wa siku anakufa anaingia motoni na akasoma. Msiba mkubwa sana. Tunahudhuria katika madarasa mbalimbali, lakini Waislamu hatubadiliki, hatuonyeshi kwamba si Waislamu kimatendo, tunabakia katika hali yetu ile ile tu moja kwa moja. Tubadilike aqidatan wa akhlaqan. Huyu bwana alikuwa na yakini kwa Allah tabaraka wa taala, kwa dhana yetu nzuri, alikuwa na yakini, alifanya kwa yakini, alijua hapotezi, akiba ipo, akashughulika. Yakini ilimsukuma kiasi ambacho alikuwa na hima, hakuwa na ulegevu aina yote, bali alikuwa anaonekana muda wote ana nguvu, kwa sababu yakini yake ni kubwa sana. Moja katika faida kubwa ya kusoma itikadi ya akida ni kupa nguvu ya utekelezaji. Kwa hivyo tutoe wito kwa sisi Waislamu kwa ujumla na watu wote kwamba jamani, nyie sisi tumeletwa duniani kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mtu atakufa saa na muda ambao Allah anajua, yeye hajui. Kwa hivyo ajiandae wakati wote, kitu ambacho hakiepuki lazima ataondoka, ajiandae, ajue kwamba yeye ataondoka. Ili tuondoke vizuri, basi tuwe tayari kuyafanya yale ambayo anatakiwa kuyafanya katika namna ya usahihi, tukichunga misingi mikuu miwili: ikhlas kwa ajili yake Allah, unachokifanya kiwe sahihi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.